Yanga walisema tusubiri saa 6 na dakika 1 za usiku, hatimaye tumeweza kusubiri kwa sababu dirisha la usajili limeshafungwa, na kwenye kurasa wa Instagram wa Tan Football, yani TFF, wameweza kufunga na kusema kwamba wameweza kufunga usajili, na hii mara baada ya Simba wao kuweza kufunga usajili na Jean Baleke, ni raia kutoka DRC Congo. Lakini pia kwa upande wa Yanga hatimaye kilichokuwa kinazungumzwa toka huko nyuma, zikiwa tetesi tetesi, lakini hatimaye mambo yamekuwa yako vizuri mara baada ya kumtambulisha Mamadou Doumbia kuwa ni mwananchi. Huyu ni raia kutoka Mali, beki mrefu, na msimu uliopita Yanga walifanya vizuri sana kwenye ligi kuu na kuweza kutoka unbeaten kwa kuweza kunyakua ubingwa. Lakini pia kwenye michuano ya kimataifa watu wengi walikuwa wanashauri Yanga aweze kuongeza beki pamoja na striker wa kumsaidia Fiston Kalala Mayele, lakini pia beki wa kuweza kumsaidia Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala. Hatimaye wameweza kumshusha Mamadou Doumbia na yeye ni green and yellow, na ameweza kuonesha short video kwa kuweza kusema yeye rasmi ni mwananchi, na hii inapelekea Yanga kusajili mchezaji wa pili katika dirisha dogo la usajili wa kigeni, ikiwa wa kwanza ni Kennedy Musonda, lakini pia kwa upande wa nyumbani wamemsajili Mudathir Yahya Abbas. Huo ni usajili wa Yanga ambao umefungwa. Sasa ni kulitazama tu football, yale mambo ya Konde Boy, yale mambo ya Cesar Manzoki yote yameshafunikwa kutokana na usajili kuweza kufungwa na kila mtu kuweka silaha zake hadharani. Mamadou Doumbia, karibu sana Tanzania, karibu sana kwenye soka la purukushani. Ni raia kutoka Mali. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media, na hakika mashabiki wa Simba wamefurahia kwa kufunga usajili na Jean Vumbi, huyu ni striker, lakini Mamadou Doumbia huyu ni yeye ni beki. Huyu ni beki na anakuja kusaidiana pale na kina Dickson Job. Asante.